Shalom, shalom wapendwa, ni siku ya pili ya mkutano mkubwa sana wa vijana unaofanyika hapa Dodoma, na mbele yetu tupo na mwenyekiti wa hamasa, mwenyekiti mkubwa kabisa hapa na ndo msemaji mwenyewe, lakini pia ni siku ya michezo ambayo imefanyika siku ya leo. Tumeliona kandanda zuri ambalo limechezwa na vijana wa Mbeya pamoja na vijana wa Dodoma. Natamani kusikia kutoka kwako, umeona nini na unatamani kusema nini kupitia na mchezo uliochezwa leo asubuhi?
Naam, kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya mechi iliyoisha kati ya kanda ya kati na kanda ya nyanda za juu kusini magharibi ambako ni Texas.
Amen. Yeah.
Tumefurahishwa na mechi hii. Ilikuwa ni mechi kubwa, mechi ya watani wa jadi ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakitambishiana, lakini hatimaye tumepata ushindi wa pointi 3.
Safi.
Ndio, ushindi huu unapeleka message kwao hawa kanda ya kati. Kanda ya kati wamekuwa wakituvuruga miaka yote.
Kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu sana wamekuwa wakitusumbua sana sisi kanda ya kusini magharibi. Kwa nini wanatusumbua? Kwa sababu wamekuwa na tabia, ukipanga mechi saa 10 jioni, wana tabia za kwenda kutafuta watu wasio Wabaptisti wanawaleta kiwanjani kucheza.
Wasio Wabaptisti.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kupambana na wachezaji wa Dodoma Jiji, wachezaji ambao sio Wabaptisti, na wanatumia nguvu kubwa, wanatumia gharama kubwa ili kushindana tu na kusini.
Amen. Amen.
Sasa leo tumeonesha kwamba mkubwa ni mkubwa na mtoto ni mtoto.
Yeah. Baada ya kuleta tiba mbili nzuri kabisa, safi,
Ndio. Tumepiga hizi mbili za maana. Mbili za ngapi? Za maana.
za maana.
Goli lile la pili, kijana wetu kutoka jimbo kuu la Mbeya amepiga lile goli kama alilopiga yule Aziz Ki kule wapi?
Yeah. Aziz Ki kule South Africa.
South Africa.
Yeah.
Amefunga goli la kideoni.
Safi.
Amefunga goli ambalo leo hii tukirudia wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Leo hii timu zitamkimbilia huyu mtu.
Naam.
Kwa hiyo tunataka kuwaambia sasa kwamba kanda ya kati wajue kwamba bingwa mtetezi wa kombe la Umoja wa Vijana wa Kanisa la Baptisti Tanzania, bingwa mtetezi ni kusini magharibi miaka yote, ila huwa wanatuvizia.
Naam. Magharibi. Amin.
Wametuvizia tukiwa mwaka juzi tukiwa Ilula Iringa pale tumeviziwa.
Iringa. Yeah. Yeah.
Wakaleta mamluki, hawajai kubatizwa, hawajai kujulikanaga Baptisti, hawajai kuwa na vyeti vya ubarikio wala kubatizwa, hawajai kubatizwa.
Watu wa nje. Ndio.
Sasa leo wamekikuta leo. Mechi imepangwa asubuhi saa 12.
Leo wamekuta cha moto.
Kwa hiyo napongeza, ndio, napongeza sana mimi.
Muda mzuri kabisa. Naam.
Napongeza kamati ya michezo taifa.
Amin.
Kamati hii iliona figisu walizotufanyia miaka yote. Sasa tumecheza hii ni kama nusu finali. Tunaenda kucheza finali, tunaamini kusini magharibi tunaenda kucheza finali.
Ndio.
Mtu yeyote anayekuja mbele yetu ni halali yetu. Mtu yeyote anayekuja mbele yetu ni halali yetu. Hatujai kuwa na jambo dogo sisi. Sisi hatujai kuwa na jambo dogo hata siku moja. Sisi kila kazi iliyoko mbele yetu ni kazi sahihi. Kwa hiyo wajiandae wanaokuja kucheza na sisi kwamba hawachezi na timu ambayo haiko serious. Sisi tuko serious kama kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, ambako waasisi wa michezo wa idara ya vijana taifa ni kusini. Kusini. Mwaka 2015 tukiwa Miuji pale kwenye mkutano wa idara ya vijana taifa. Kwa hiyo kila anayekuja, wengine hawajui history ya michezo hii, wanadandia dandia, ndio maana wanakuja wanapoteana, wanakasirika, lakini bingwa mtetezi ni kusini magharibi. Ndio
Nashukuru sana, na bila kusahau goli la kideo lilifungwa na mtumishi wa Bwana Stefano, na Stefano ambaye amefunga goli zuri sana na kutoka kanisa la Baptisti Ilomba, jimbo kuu, yani kutoka jimbo kuu Texas.
jimbo kuu. Malizia, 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 malizia. Sikia, sikia. Ametoka kanisa la Ilomba Baptist, ametoka jimbo kuu la Mbeya na ametoka Texas kusini, na si mwingine ni huyu hapa.
Naam. Naam. Texas. Naam. Azizi.
Amepiga goli la kideoni, anaitwa Stefan, na yule mwingine anaitwa Stefan Aziz Ki, huyu anaitwa Stefan Waya.
Yeah. Azizi. Stefano Waya. Waya.
Ukisikia Waya, Stefan Waya, Waya kwa maana amepiga waya ile, kuna ile Nyuzi 90 amepiga huyu ndugu.
Waya, waya, waya. Yeah.
Huyu ndugu tushamtafutia ulinzi kwenye mkutano huu ili wasimfanyie mamluki wasije wakamsumbua, wakamtegua mguu au wakamrubuni kwa vipande
Naam. Wasije wakamsumbua wakamtegua mguu. Naam. 30.
30. Na mimi kama mkuu wa jimbo analotoka na tembea kifua mbele, tumecreate wachezaji, tumecreate team inafanya vizuri, tunamshukuru Mungu sana. Na tuwaombe, kuna watu wako nyumbani hawajahudhuria mkutano, mambo kama haya mazuri hawayaoni. Mwakani tunaamini wanaweza kufanya vizuri. Sisi kama mabingwa watetezi, ushindi ni muhimu kwetu, tunaamini kushinda ni lazima. Mungu awabariki sana.
Kushinda ni asili yetu.
Ndio.
Amina. Na ndugu mtazamaji, kama tulivyozidi kutoka kwenye session iliyopita, tulikopo na mwenyekiti wa hamasa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, nami pia nipo na mfungaji wa goli la pili wa Nyanda za Juu Kusini, Bwana Stefano Waya. Na Bwana Stefano Waya, karibu tuelezee mchezo ulikuwaje na uliuonaje na nini kilichokupa motisha zaidi. Karibu.
Asante. Cha kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kushiriki mkutano wa vijana ni mara ya kwanza, sio tu hapa Dodoma, lakini ni mara ya kwanza kwa maana ya Baptisti, na nimekuja Dodoma pia ni mara yangu ya kwanza. Kitu ambacho sio mara yangu ya kwanza ni kufunga, lakini kufunga bao la namna ile nafikiri ni mara ya kwanza.
Naam, lilikuwa ni bao zuri zaidi, wanasema bao la kideo, na kama tulivyoliona bao hilo limefungwa ni South Africa na limekuja tena kufungwa hapa Tanzania.
Na
Amefunga Aziz Ki na lakini na wewe pia Stefano Waya umefunga. Kwa hiyo alianza Stefano Aziz Ki na wewe Stefano Waya.
ila lile lilikataliwa, ili la leo limekubaliwa.
La leo limekubaliwa.
Na mimi nimepiga kwa mguu wa kulia, yeye alipigia mguu wa kushoto. Kwa hiyo ninachotamani kusema ni kwamba utukufu ni kwa Mungu.
Nashukuru sana.
Yeye ndiye ambaye amenipa nguvu, ametupa pia nguvu sote tunapumua, na ameweka hicho kitu kwenye mwili wangu, lakini imempendeza yeye kwamba leo niwe mmoja kati ya wale ambao wamepeleka matokeo upande wa timu yetu ya Kusini Magharibi. Lakini pia kitu kingine, hili bao Gray, wengi najua mtakuwa mnajiuliza kwamba hili bao nalidedicate kwa nani. Kikweli mimi bao langu nalidedicate kwa pastor wangu, Pastor Green Ngusa.
Amen.
Amefanya vitu vingi upande wangu, najua, lakini inatosha tu, yani inatosha tu kusema hivyo kwamba bao hili nalidedicate kwake na nimempa kwa kwenye mabao ambayo labda ameshawahi kucheza mpira, kama amefunga 50 aongezee moja pale na 51.
Amina. Moja. Amen.
Naam.
Lakini yeye alikuwa ni golikipa. Amina. Nashukuru sana Mr.
Amen, amen.
Stefano. Naam, ndugu mtazamaji, kama tulivyozidi kuendelea kutazama, huyo alikuwa ni mfungaji wa goli la pili, lakini kuna mfungaji wa goli la kwanza Mr. David, Mr. Daniel Ndele. Naam, karibu Mr. Daniel Ndele.
Asante.
Habari yako Mr. Daniel Ndele?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Amina.
Yeah.
Mr. Daniel Ndele, mchezo wa leo umeuonaje na unaongelea nini kuhusu mchezo wa leo? Kama ulivyouona, ilikuwa ni hamu gani ambayo ulikuwa nayo mpaka ukafikia hatua au ubora gani ambao umeonyesha mpaka imefikia hatua ukawa ni maarufu zaidi hapa, kila sehemu ukipita ilikuwa ni Ndele na goli lako lilikuwa ni la kwanza kabisa. Naam, karibu Mr. Ndele.
Amina, namshukuru Mungu kwa mchezo. Mchezo ulikuwa ni mzuri. Pia naweza nikawapongeza hata wapinzani, nao walikuwa bora, ila sisi tukaweza kutumia yale makosa yao walionayo, ndipo tukaweza kuwaadhibu dakika za mwanzo. Kwa hiyo kabla tunavyopanga kikosi, nikajaribu kuelekeza, kujadiliana kwa jamani, kinachohitajika hapa tuweze kushambulia kwa mapema. Tukipata goli la mapema litaweza kutuongezea si confidence kubwa na wapinzani kuweza kuamudu vizuri. Mungu akawa ametujalia kipindi cha kwanza tunaibuka na mabao mawili.
Ndio.
Hilo tu.
Mr. Ndele, hiyo ilikopo ni robo finali, tunaingia, ilikuwa ni nusu finali, tunaingia kwenye finali yenyewe. Unaongelea nini kwenye mchezo wa finali? Unawaambia nini wapinzani wako ambao unaenda kukutana nao?
Wapinzani wangu sijajua mchezo wao na sijaona wakicheza, Ila kwangu mimi naweza nikasema haijaisha mpaka iishe.
Amina.
Yaani kwangu mimi ili iishe, nachohitaji nataka nibebe kombe niende nalo nyumbani.
Nyumbani. Amina.
PASTOR GREEN Ngusa aweze kuliona ili asije akasema wewe tuliwatuma vijana huko. Yaani ikionekana baadhi ya kama ni kipengele fulani tumefeli, ila tunaomba tuweze kusahihisha makosa yetu pale, ili kosa letu lisije likaonekana kwa walifeli hapa hivi na hivi.
Naam.
Tuweze kwenda na chochote nyumbani, na ikiwezekana vyote tuweze kurudi navyo.
Naam. Jimbo la Kusini mjiandae kwa kombe, na vijana wameamua kwa kushinda ushindi mnono, ushindi mzuri, kwa ushindi wa goli 2-1 ambao Kusini wametoka na goli 2, lakini kanda ya kati wametoka na goli 1. Na nikukaribishe ndugu mtazamaji, usisahau kushare, kufollow na kusubscribe channel yetu ya IBC. Karibu sana.